Tutoke hapa Majimaji moja kwa moja tuende mpaka Marekani ambapo uchaguzi wa urais umemalizika na kwa mara nyingine tena katika historia ya Marekani Donald Trump amevunja na kuweza kurejea tena pale White House na amechaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani.
Kuwa rais. Trump amemshinda mshindani wake Kamala Harris katika uchaguzi ambao unaelezwa kuwa ni wa kihistoria nchini humo. Makrina Siovelo ameandaa taarifa ifuatayo.
Donald Trump ndiye rais wa 47 wa Marekani, akimshinda mshindani wake Kamala Harris kwa asilimia 51 dhidi ya asilimia 47.4. Awali Donald Trump kabla ya kutangazwa rasmi kuwa mshindi alitoa hotuba yake ya kushinda uchaguzi huo, na katika hotuba hiyo aliwashukuru wapiga kura wake na kusema Marekani imewapa uwezo ambao haujawahi kutolewa na wenye nguvu. Akaongeza kuwa ataifanya Marekani kuwa na nguvu tena.
We have a country that
Tuna nchi ambayo inahitaji msaada, na sasa tunaenda kurekebisha kila kitu kuhusu nchi yetu. Tumeandika historia usiku huu. Tumepitia mengi magumu na hakuna aliamini kama itawezekana. Lakini tazama, tumefikia hatua kubwa sana kisiasa. Ni ushindi wa kisiasa ambao nchi yetu haijawahi kuushuhudia. Kwa hiyo niwashukuru sana nyote kwa kunichagua kuwa rais wa awamu ya 47 wa Marekani.
president and your 45th president.
Kwa kawaida matokeo ya uchaguzi wa Marekani wakati mwingine hutangazwa ndani ya saa chache baada ya vituo kufungwa, na katika baadhi ya vinyang'anyiro vya urais katika chaguzi zilizopita, mshindi alitangazwa usiku wa usiku ya uchaguzi au mapema asubuhi iliyofuata. Lakini tutazame Donald Trump ni nani hasa katika sura ya uongozi. Amekuwa akitajwa kama tajiri anayepigania kuendelea kusalia katika ikulu ya Marekani. Alikuwa rais wa kwanza kuongoza kwa kipindi kimoja madarakani, kitu ambacho hakikutokea kwa miongo mitatu iliyopita. Alipopata urais kwa mara ya kwanza, masaa machache tangu kuanza kwa kazi hiyo, alikuwa akitoa matangazo kupitia mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter na kugombana wazi wazi na viongozi wa kigeni. Alijiondoa katika mikataba ya mabadiliko ya tabia nchi na biashara. Pia alitoa tangazo la marufuku kwa watu kutoka mataifa 7 yenye Waislamu wengi zaidi kuingia nchini Marekani. Donald Trump alianzisha vita vya kibiashara baina ya taifa hilo na China, na pia alitekeleza sera ya kupunguza kodi na kurekebisha uhusiano kati ya Marekani na Mashariki ya Kati. Raia wa Marekani wana matarajio makubwa na Donald Trump, hasa kuhusu kupunguza gharama za maisha na mfumuko wa bei ambao unatajwa kuwa ulifikia viwango ambavyo havikuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo tangu miaka 1970.
Taarifa yake Makrina Siovelo hiyo. Donald Trump sasa ni rais mteule, atathibitishwa rasmi tarehe 6 Januari na kuapishwa rasmi tarehe 20 mwezi wa Januari. Kwa hiyo sasa ndio
Mpaka mwakani. Nasubiri sana bwana.
lakini rais mteule na mara moja sasa hivi anapata ulinzi ule wa kirais kabisa na kila kitu ni kuwa tuna madaraka na kwa hana.
Aha.
Lakini kuyamega yote hayo tuko na wakili Novatus J Igosha na Lusungu Lubofu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa kuongezea ushindi huu wa Donald Trump. Nianze na Lusungu. Marekani imechagua rais. Tumemaliza uchaguzi, imeungana au imegawanyika kiasi gani baada ya uchaguzi huu wa vuta ni kuvute?
Nashukuru sana. Kimsingi ni kwamba kabla ya uchaguzi kulikuwa kuna mgawanyiko mkubwa sana, na kama tunavyofahamu siasa zote duniani huwa kuna mgawanyiko kutokana na jinsi ambavyo mgombea anasema sera zake na kadhalika. Lakini sidhani kama kuna nchi ambayo pengine imegawanyika sana kuliko zote kama Marekani kwenye siasa. Kuna political tribes nyingi, lakini mbili kubwa ni kwamba waliberali na watu wa mlengo wa kulia. Lakini bado kwenye mlengo wa kulia utakutana na watu ambao wanatoka kwenye majimbo fulani wanampenda zaidi Trump, kwa maana wazungu weupe.
Wanaoamini katika vitu vya aina fulani, wahafidhina nikiwa na maana hiyo, lakini bado utakuja kwa upande wa Kamala ambao alikuwa anasapotiwa na waliberali wengi, lakini watu weusi wengi, Walatino wengi na kadhalika, ambao wanajumlisha kama kundi la minority. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Marekani imegawanyika sana toka muda wa Obama, muda wa Trump ilizidi, na hata sasa naweza nikasema kwamba Trump anaipokea nchi ikiwa katika mazingira ambayo imegawanyika. Kama ataiunganisha ni agenda ambayo naona tena ni ngumu kutokea, lakini nadhani ambacho anaweza kakifanya sasa pengine kuwapatia mazingira mazuri ya uchumi kama ambayo wamekuwa wakimsifia nayo kwamba wakati wake kulikuwa kuna uchumi bora na kadhalika, lakini Marekani imegawanyika sana na nadhani itachukua muda mrefu kuwa pamoja.
Wakili Novatus, tuangalie kwenye mtazamo wa kisheria, alivyomaliza muhula alivyoshindwa kurudi tena kufanya muhula wa pili, akazongwa na kesi nyingi, akafikishwa mahakamani, akashtakiwa na hili, akatuhumiwa na lile, lakini kutoboa kwake na kuweza kupitishwa na kuweza kugombea inaonyeshwa nguvu ya kidemokrasia, nguvu ya kisiasa, lakini kubwa na muhimu zaidi ni nguvu ya sheria, jinsi inaweza ikifuatwa vizuri, mambo yanaenda sawa sawa kabisa.
Ni kweli, ni kama ulivyosema, amekuwa akizongwa na kesi nyingi, na hata kama sasa hivi ameshakuwa rais mteule, tarehe 26 Desemba anaenda mahakamani kujibu kesi pale New York. Kwa hiyo upande wa matatizo yake binafsi, kwa kweli ana kesi za tuhuma kama 61 na hizo wanasema criminal indictments ni zaidi ya hapo. Lakini upande mwingine ni mtu ambaye anakidhi vigezo vingine vya kugombea urais Marekani, kwamba ni raia aliyezaliwa pale, ameishi miaka 14 na ana umri ambao unatambulika kisheria kwamba ni miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo wao hawaangalii sana tabia zako binafsi wala mapungufu ambayo umewahi kuyafanya wewe mwenyewe na unatumiwa labda na serikali yenyewe au na watu binafsi, lakini je, una vile vigezo ambavyo vimeelezwa kikatiba kwamba unaweza kugombea urais, ikiwemo kuzaliwa pale Marekani na umeishi kwa miaka mfululizo isiyopungua 14 na kuendelea na umetimiza ule umri. Kwa hiyo kisheria hana shida katika vigezo vya kuwa rais.
Unaweza kusema kesi zake zimempa umaarufu zaidi.
Upande mmoja ndio, upande mmoja zimempa umaarufu zaidi kwa sababu Trump ni mtu ambaye ana karisma ya kutumia vijembe kushawishi wapiga kura wake, hasa wale wapiga kura ambao si watu wenye elimu ya chuo. Kwa mfano, anaweza kusema kwamba jimbo fulani kuna watu wanakula wanyama wa aina fulani, na nakosa Kiswahili cha neno pets, lakini paka na mbwa, wale wa ndani.
Alisema hivyo. Wanyama wa kufuga wa ndani wale.
Kwa hiyo unakuta kitu kama kile, hata akisema kwamba hizi kesi ni za kisiasa, si kesi zenye mashiko. Hata upande wa sisi wanasheria tunajua kabisa kesi zingine zina ushahidi, zina vigezo vya kisheria, lakini amekuwa ni mtu ambaye anatumia ushawishi wake wa muda mrefu kuwa kwenye siasa ya Marekani. Ukumbuke huyu ni mtu ambaye amekuwa akisaidia pia katika sponsorship, kutoa fedha kwenye wagombea wa zamani, rais kama Clinton, rais kama Bush ambaye pamoja huyu ni Democrat, huyu ni Republican, amewahi kuwadhamini kifedha. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na network ya kisiasa kwa muda mrefu sana.
Novatus, sisi ambao tunaitizama Marekani sasa, nazungumzia kimataifa, tutegemee nini kutoka kwa Trump? Manake tunajua Kamala Harris tunaweza kuhusiana naye kwa sababu alishakuja Afrika, akaja mpaka hapa Tanzania. Kwa Trump hajawahi kutia mguu kabisa Afrika. Nini mategemeo yetu sisi kama Waafrika?
Nadhani Trump ambaye tulimuona awamu ya kwanza atakuwa yule yule Trump ambaye anaipenda Marekani kwanza, Trump ambaye anaamini katika isolationism kwa maana kujitenga, Trump ambaye haamini sana katika ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo sisi tumtazame kama Trump aliyekuja mara ya kwanza, na nadhani hasara ambayo tunaweza tukapata ni baadhi ya fedha ambazo tunatarajia pengine zinakuwa zinakuja Afrika kutokana na miradi mbalimbali, hasa kwenye agenda kama za mazingira, agenda za hali ya hewa ambazo Trump amekuwa haziamini. Tuliona Trump akijitoa katika kitu tunaitwa Paris Climate Accord. Ni wazi kwamba haamini katika agenda ya hali ya hewa, na mpaka aliita kwamba ni hoax, kwamba ni kitu ambacho sio cha halisi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Afrika imekuwa ikinufaika na fedha zile. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vidogo vidogo vitaendelea kupungua. Kwa hiyo tumtarajie Trump namba 1, Trump 2 sasa nadhani bado atabaki kuwa yule yule.
Ndio, swali langu lilikuwa ni hilo. Huyu Trump wa pili, maanake mara kwanza walikuwa wanasema ni mtu wa nje, wanasema ni outsider, yeye anaangalia kitu kwa mtazamo wa usio wa kisiasa. Huyu ni mwanasiasa sasa hivi Trump.
Ni kweli ni mwanasiasa sasa hizi, kwa sababu kama unavyoeleza awali 2016 aliingia kama mtu ambaye ana rekodi ya kushika nafasi ya kisiasa. Lakini nadhani bado kuna baadhi ya misimamo ataendelea kuitunza kwa sababu amekuwa akiamini. Nadhani mtazamo wake unatokana na nyenzo za kibepari, kwa maana kwamba hatutarajii Matatizo ya watu wengine sisi tuhangaike nayo. Nadhani ni mtazamo wa kibepari kabisa ambao unaaminiwa na watu wengi wa Republican, watu wengi wa upande wa kiafidhina, kwa maana kwamba nadhani hata mtazamo unatofautiana kwenye mambo ambayo yanaendelea kwa Marekani kama mambo ya bima, jinsi ambavyo wewe unaona ana mtazamo wake kwamba kwa nini tusaidie nchi zingine, kwa mfano kama zina vita. Kwa mfano Ulaya amekuwa akilalamikia na mara nyingi amekuwa akitishia kutoka NATO, lakini yote ni mtazamo huo huo unaosema wa kibepari, kwa maana kwamba kama una matatizo, sidhani kama mimi natakiwa niumie kuhusika na matatizo yako. Kwa nadhani kile kile kitatumika Afrika, kwamba kuna misaada mingi inatokana na agenda ambazo zipo, nadhani kwa kiasi fulani inaweza ikapungua. Kwa hiyo sitaki kutarajia kwamba Trump atabadilika, nadhani nitakuwa very naive wa mambo anasema very naive kuona kwamba Trump atabadilika kwenye engo hiyo.
Kwa hiyo huu msimamo wake kuna namna pia unaweza kuathiri watu wengine, kwa sababu kama ni misaada, sio kwamba tunapata kutoka nchi za Afrika zinapata kutoka kwa serikali peke yake. Kuna mashirika pia yanatoa misaada, yanasaidia miradi mbalimbali. Huu msimamo wake anaweza kuambukiza pia na mashirika mengine.
Hapana, la hasha. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiamini kwamba bado Marekani ataendelea kuwa superpower, kwa maana kwamba kuna hizo NGO ambazo umesema, kuna mashirika mengine ambayo yana uhusiano na Trump yataendelea bado kusaidia. Kuna mashirika, kuna maana uhusiano wa moja kwa moja kati ya baadhi ya maeneo ya Marekani na Tanzania. Ushawahi kutokea ushirikiano kati ya sehemu moja Marekani inaitwa Milwaukee pamoja na Tarime hapa hapa Tanzania. Sasa vitu kama hivyo unakuta haviwezi kuharibiwa sana rais ambaye yupo, ama msaada wa baadhi ya mashirika ambayo tunafahamu bila kuyataja majina. Kwa hiyo nadhani vitu ambavyo vitasitishwa au vitapungua ni vile ambavyo vina uhusiano wa moja kwa moja wa kisiasa, kwa maana kwamba vitu ambavyo vinatokana na serikali ya Marekani. Nadhani hivyo ni wazi kwamba vitapungua kuliko vilivyokuwa awali.
Bwana Lubofu, najua nimeuliza swala la Afrika, lakini kuna vitu vikuu vinaendelea duniani sasa hivi, lakini viwili naweza kuvisema, labda vita vya Ukraine, ambaye aliahidi kwamba yeye akiingia tu anaweza akamaliza tena akamshawishi Zelensky akubaliane na Putin, na swala la Mashariki ya Kati, watu watarajie nini? Kwa sababu msimamo wa Trump kwa Israel unajulikana.
Kwa upande wa kusitisha vita sio rahisi sana, kwa sababu Marekani imejengwa kwa sera na sera ambazo zimechakatwa kwa muda mrefu sana, na ndio maana rais Marekani anapatikana tarehe kama ya leo kwa kufahamika kwamba rais mteule ni fulani, lakini inapotokea tarehe 13 Desemba magavana wanatakiwa kutoa ripoti kwamba uchaguzi umeisha. Inapotokea tarehe 6 Januari kama ulivyokuwa umeeleza, tunaanza wanathibitisha kwamba kura zimemalizika, alafu Januari sasa tarehe 20 ndio rais anaapishwa. Sasa kipindi chote hiki rais anapewa uhalisia kwamba uongozi wetu sera ni hizi, upande wa taifa fulani tunahusiana nao hivi, na ni misingi ambao unatakiwa uendelee kubaki nayo. Na nimekuwa ni desturi ya taifa la Marekani, haijalishi ni nani anaingia madarakani kutoka chama kipi. Na pamoja mchambuzi mwenzangu alisema kwamba Trump ana mtazamo wa kibepari. Marekani hakuna rais ambaye hana mtazamo wa kibepari. Wote wamekuwa wakiangalia maslahi yao mapana. Kwa hiyo Trump kuja
Unaweza sema ubepari wake ni wa zaidi
ni wa zaidi, akimaanisha kwamba mara nyingi amekuja na hii sera ambayo ni kama ya kujitenga, isolation, kwa sababu dunia imekuwa ikibadilika sana. Akaona hakuna sababu ya taifa kama Ujerumani kwa mfano au mataifa mengine yaliyo ndani ya NATO kuendelea kutegemea kwamba budget yote ya NATO inatoka Washington au inatoka Marekani, au upande kama wa Russia, Korea, kwamba taifa kama Korea Kusini lina budget yake, lina uwezo wake mkubwa wa kiuchumi, lakini bado inategemea kufadhiliwa
kutoka NATO
kijeshi pamoja na Japan. Kwa hiyo yeye amekuwa anasema kwamba ni wakati sasa Marekani pia ikajijenga ndani na yenyewe.
yenyewe ndani.
Yes.
Lakini tunafahamu kabisa kwamba Donald Trump akikutana na Netanyahu wanazungumza pengine lugha moja.
Lugha moja.
Kwa watu ambao wanaitizama hasa sehemu ya Gaza, matumaini yanaweza kuwa sasa hivi yanaanza kufifia kwa chochote kuweza kupatikana.
Yanaweza kafifia kwa sababu tokea kipindi cha awamu ya kwanza, kipindi Rais Trump akiwa ni rais wa 45 wa Marekani, bado alikuwa ni mtu anaweza kufanya maamuzi ambayo ni ya mlengo wa kulia zaidi. Kwa mfano hata kusema kwamba unahamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem, na unajua kabisa ni mji au jiji ambalo linagombaniwa sana kidini, kiitikadi na kimtazamo tofauti. Kwa hiyo wakati huu kwa njia moja au nyingine inakuwa imefifisha sana viongozi ambao wanatoka katika jumuiya ya nchi ambazo zinaamini sana katika kupata amani ya Mashariki ya Kati, katika nasema two state solution. Hii inawapa wasiwasi sana kwa sababu hata jana Bwana Netanyahu amefukuza waziri wake wa ulinzi, lakini waziri wa ulinzi anasema mimi ametokea haya kwa sababu kuna maamuzi nilikuwa naambiwa nifanye ambayo ukiangalia misingi ya kimataifa, sheria za kimataifa sio sahihi. Na ni maamuzi kama kupiga hospitali, kupiga pia vituo vya mashirika ya Umoja wa Mataifa, kambi za wakimbizi.
Kambi za wakimbizi.
Kwa hiyo kwa sababu pia Marekani haiwakilishwi na rais anayetaka tu kufanya maamuzi yake mwenyewe, inaenda pia kwa sera na misingi. Nafikiri anaweza akapata watu ambao wanaweza kumshauri katika ile transition committee tunasema.
Yeah, mimi naomba niulize swali moja kwa sababu tumeona eneo la governors wameshinda Republican hadi sasa hivi wanaongoza House Republican, Senate Republican, urais wenyewe ni Republican. Hii ina maana gani kwenye siasa za Marekani?
Ni kweli, kwanza ni habari nzuri sana kwa watu wa Republican, na nadhani maana kubwa ambayo tunaiona ni kwamba wanakubalika kwa kiasi kikubwa ama wamekubalika kwa kiasi kikubwa, lakini ni advantage ama ni faida ambayo Trump ataipata kama hilo litabaki hivyo, kwa sababu anaingia kwenye urais akiwa kwenye mazingira mazuri, kwa maana kwamba kama nataka apitishe sheria itakuwa rahisi zaidi kwake. Kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akikwama kwa sababu ya mambo ya mabunge. Nakumbuka wakati fulani alikuwa akihangaika kuhangaika na ile Obamacare, ile mambo ya kiafya, alikuwa anamshinda kwa sababu ya bunge. Ni vitu ambavyo naamini kabisa angeweza kuvifanya kirahisi. Kwa kuona kwamba sehemu zote hizo anaongoza Republican, nadhani kwake ni kitu kizuri, na kitu kama hicho tumekiona mara kadhaa. Mwaka 92 Clinton pia alipata kitu kama hicho, alianza urais akiwa na tunaita clean slate, kwa maana kwamba sehemu zote tatu amezishika. Obama pia 2008 alipata kitu cha aina hiyo, alipata sehemu zote tatu akiwa amezishika, kwa maana urais na hizo nyumba mbili. Kwa hiyo nadhani kwake yeye ni rais kwa sababu kuna sheria atapitisha, kuna mambo ya federal judges ambao atachaguliwa kupitia Congress, nadhani kwake itakuwa ni rahisi pia kufanya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nadhani atakuwa na mamlaka mengi ama atakuwa na nguvu nyingi ya kufanya ile mipango yake yote ambayo ilikuwa inakwama awali.
Republican wamekosea wapi? I mean Democratic. Maanake utakaa wajitathmini sasa kitu gani hasa kimekwenda kombo. Najua walianza kwa kutetereka kwa kumuuza Biden ambaye alikuwa hanunuliki, wakaruka kwenda kwa Kamala Harris. Kuna mahali ulikosea, sio?
Ya, nadhani makosa yako mengi sana, lakini mimi kwa ufupi tu kabisa ni kwamba kosa ambalo naamini walilifanya, moja ni kumchelewesha Biden kutoka, na unapoenda kumchagua Kamala Harris kwenye mazingira ambayo hapitii zile primaries kwenye caucus ya chama, kwa maana ule uchaguzi wa awali kabisa, tafsiri yake ni wazi kwamba unachagua kitu ambacho hakijapimwa ubora wake. Sitaki kuamini kwamba Democrats walikuwa, Kamala Harris ndio alikuwa kitu bora zaidi kutoka kwao, nakataa. Kuna wanasiasa wengi sana wenye uwezo, walikuwa wana nia, walikuwa na uwezo wa kugombea nafasi hii, kina Josh Shapiro, kina Gavin Newsom, walikuwa wanaweza kugombea zile nafasi, lakini Kamala Harris anapita, naweza nikasema kwa dezo, kwa sababu sasa ilifika wakati kwamba Joe Biden alikuwa inabidi aachie, lakini Kamala Harris ameingia katika mazingira ambayo ni kama Democrats walilazimishwa, kwa hakupita ule mchakato wa awali, maana una uwezo wa kupata kitu ambacho sio bora, hakupimwa. Na nadhani ni kitu muhimu sana, kwa sababu mara zote ambazo mgombea anapimwa na zile primaries anatoka mtu bora. Democrats walifanya vizuri mwaka 2008 wakapata mtu bora kama Obama.
Obama.
Nadhani primaries zile ambazo wanazifanya ni nzuri. Nadhani kosa kubwa ni hilo, kuruhusu mtu apite ambaye kwa lugha nyingine alikuwa havutii labda wananchi kama ambavyo ilikuwa.
Wakili, Donald Trump muhula wake wa mwisho, hana kitu cha kupoteza, hana kitu cha kuwa na wasiwasi nacho. Utawala wake unauonaje? Utakuwaje?
Kwa sababu aisha kuwa ameingia madarakani wakati fulani kama rais wa 45, sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Atakuwa ni rais yule yule ambaye anaamini kwamba Marekani inatakiwa iangalie sana mambo yake ya msingi kuliko kuangalia taasisi ambazo zilitengenezwa miaka mingi, au nasema alliances, au kule ambako Marekani inategemewa sana kutoa misaada. Kama alivyosema mchambuzi mwenzangu hapa, mimi nitoe tu kwa kuongezea kwamba huu ni wakati pia sisi Afrika kujitathmini kisera, kujitathmini katika hali ya kuwekeza vitu ambavyo vinaweza vikatujengea kupunguza utegemezi wa bajeti kutoka mataifa mengine likiwemo pia taifa la Marekani, kwa sababu Trump ni mtu ambaye tulimuona wakati fulani na sidhani kama atabadilika sana katika kuwa rais wa 47.
Katika urais wake wa 45 unaweza kusema ile legacy, kumbukumbu yake ya utawala ni nini?
Kumbukumbu kubwa nadhani ni uchumi mzuri, kwa sababu katika vitu ambavyo Wamarekani wengi ukiwasikiliza wenyewe wanaoishi kwa mmoja mmoja wanarudia kuvisema kwamba alikuwa na uchumi mzuri, hakukuwa na inflation kwa maana mfumuko wa kibei, na nadhani ni moja ya vitu ambavyo hata Democrats zimewaangusha, ukiacha mambo mengine yote ambayo tunayaona jinsi ambavyo wamehangaika na migogoro kama ya Gaza na Palestina huko, lakini nadhani vitu vingine vya ndani vilivyoangusha ni namna ambavyo wameuhandle uchumi, na wamekuwa wakilalamikiwa kwamba uchumi umekuwa mbaya sana. Kila ambaye ana miss Trump ana miss kwa sababu nadhani wakati wake kulikuwa kuna maisha bora zaidi. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kitakumbukwa zaidi kwake Ni uchumi ambao ulikuwa imara, na nadhani kitu ambacho atakifanya na ni moja ya vipaumbele, kwa sababu anajua vimempa nguvu, licha ya sababu zingine zote kama sera thabiti ya uhamiaji anayotaka kuionyesha, ni moja ya vitu ambavyo pia amesema Tanzania, lakini nadhani legacy kubwa zaidi itakuwa ni kwenye eneo la uchumi, na Wamarekani wenyewe nadhani ndio wanaweza wakatoa maelezo mazuri juu ya hilo.
Wakili, kwa marais wengine ambao wataenda kukutana naye na kuzungumza naye sasa hivi wanavyotizama haya matokeo, wanakuwa wanajitayarisha vipi kusema kwamba siku wanapata ziara kwenda Marekani kuonana na rais mwenzao, au Trump mara kaamka akasema nataka kuja kutembelea nchi yako, unajitayarisha vipi kukabiliana naye?
Nafikiri ni kujitayarisha kwamba huyu ni mtu ambaye hatabiriki sehemu mojawapo, lakini kuangalia tu misingi ya sera zake zinasemaje, na wewe unafuata ni kitu gani ambacho kinaweza kikakubalika pande zote mbili, au tunasema win-win. Lakini ni mtu ambaye kwa kweli wanasema presidential rhetoric yake inacheza, yani anaweza akasema jambo fulani ambalo hamkulitegemea kisera, hamkulitegemea katika mtazamo wa kiuongozi. Kwa hiyo hiki ni jambo ambalo wajiandae kwa kweli.
Manake anaweza kaja akasema kitu mkaanza kutajua mfanye nini.
Na hata waziri mkuu wa Uingereza alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa kumpongeza Trump hata kabla matokeo rasmi hayajatangazwa.
Keir Starmer,
Kukawa kuna mjadala unazunguka mtandaoni kwamba ushindi huu wa Trump unakwenda kuwa na maana gani kwa Ulaya yote au jumuiya ya Ulaya, lakini pia na Uingereza ambao walijitenga kwenye jumuiya ya Ulaya.
Kwa sababu wale ni washirika wake wakubwa, washirika wakubwa Marekani ni lazima hata kama kimoyomoyo
Inabidi tu wakubaliane.
Kimoyomoyo.
hata kama kimoyomoyo wakubali, inabidi wakubali. Nashukuru sana, na labda ya haraka haraka katika miaka hii ya muhula wa pili Trump anaweza akaja kutembea Afrika.
Sidhani haitatokea.
Wakili
Inategemeana sana na matukio ya kidunia. Siwezi kuweka moja kwa moja kwamba haiwezekani. Rais anatembelea sehemu fulani kutokana na maslahi ya taifa lake. Kwa hiyo tunavyokuwa tunasema kwamba mazingira yanavyobadilika, pengine wanaweza wakaona kuna ushawishi wa mataifa mengine ambayo wanataka na wenyewe kuja kuweka ushawishi. Inaweza ikamfanya pia aje, kwa sababu pia wana mahusiano mazuri sana na Afrika Kusini, hata sisi pia, lakini pia wanaweza wakaja kutembelea kutokana na mazingira yatakavyokuwa.
Labda pia kwa sababu Salim rafiki yake mkubwa ambaye anamsupport sana Elon Musk ana interest kubwa na Afrika. Kwa pengine.
ni Mwafrika, ana passport ya Afrika Kusini
Lakini pia kwa mfalme wa Morocco amempigia simu
Atakuja.
kumpongeza.
Trump na amempongeza kwa uzalendo alioonyesha. So pengine tunaweza tukamwona kwa mara ya kwanza Trump akaja Afrika.
Sasa jamani, nashukuru sana wakili Novatus pamoja na Lusungu, asanteni sana kwa kuja jamani,
Sawa, uchaguzi huu umekuwa.
Nashukuru sana.
nashukuru sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.